Pendwa taifa la Mungu, baada ya wanafunzi wa shule fulani ya sekondari kurudi nyumbani, wazazi walijadiliana, baadhi ya wazazi walijadiliana juu ya tabia za watoto wao, kwamba wamewaona watoto wao wakiwa na tabia ama maadili yasiyo mazuri. Na wazazi wengi walikiri kwamba watoto wao walivyorudi ni tofauti walivyokuwa wamekwenda shuleni. Wanaonekana wamerudi kuwa waovu, wakaidi, sio wasikivu, wenye kufuata mashauri yao wenyewe. Sasa mzazi mmoja mmoja akahojiwa, wakati mtoto wako anakwenda shule, ulimpa usia gani? Ulimwambia maneno gani? Basi katika mengi ambayo wazazi walisema, lakini kila mzazi alisema maneno haya kwamba mimi nilimwambia mwanangu, ukienda shule angalia makundi, usijiingize katika makundi ya wanafunzi waovu, ujitenge nao. Kila mzazi alimpa mtoto wake ushauri huo, na ndivyo mnavyofanya mnapowatuma na mnapopeleka watoto wenu shuleni. Lakini sasa watoto hao wameharibika shuleni. Swali linakuja, hayo makundi ni yepi? Ikiwa kila mtoto ametoka nyumbani ameambiwa angalia makundi huko shuleni, hayo makundi ni yepi? Ndugu zangu, ukisoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 13, na ninaomba nisome mnisikilize. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengine wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Anaendelea Mtume Paulo kueleza mengine, lakini hapa anatumia neno wote. Wote walionekana kuwa wafuasi wa Musa. Wote tunakinywea kikombe kimoja, wote.
Tunashiriki mwili mmoja. Lakini uovu unatoka wapi kati yetu iwapo sote tunaongozwa na Mwenyezi Mungu? Lakini Mtume Paulo anaendelea kusema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonyesha sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ili Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Ndugu zangu, andiko hili linatufundisha kwamba muovu anatoka kati yetu na wala sio nje yetu. Tumekuwa katika ulimwengu wa taharuki. Taharuki juu ya kupanda kwa gharama za maisha ambayo imetokana na vita za huko Ukraine na Urusi. Lakini tumekuwa katika ulimwengu wa taharuki na hofu kwa sababu ya kutengana, ya kuchukiana, ya kuangamizana. Tumekuwa na taharuki juu ya imani yetu kwamba wengine wanafundisha leo hii upotovu juu ya neno la Mungu. Kuna wengine leo hii wanapotosha kuona kwamba ama kusema kwamba haya maandiko sio neno la Mungu. Kienda kwenye mitandao ya kijamii kuna mafundisho yaliyopotofu ambayo mengine yanaweka maneno kwa Baba Mtakatifu ambayo hakuyasema. Kuna upotofu wa picha zinazoonyesha kama vile Baba Mtakatifu anaunga mkono uovu. Tuko katika ulimwengu wa taharuki. Tuna taharuki juu ya mafundisho ya mahusiano ya jinsia moja na matendo ya jinsia moja. Pengine leo tunaketi tunajaribu kuangalia waovu hao wanatokea wapi, wataingia kwa mlango upi. Maneno haya ya Mtume Paulo kwamba anayedhani amesimama aangalie asije akaanguka, tafsiri yake ni kwamba waovu na uovu unatoka kati yetu. Waovu na uovu unatoka kati yetu.
Kama wewe uko salama juu ya changamoto hizi, basi amini kwamba ulimwengu uko salama, kwa sababu wewe ndio wokovu wa ulimwengu. Kama wewe umepotoka, basi tambua kwamba ulimwengu umeuangamiza na ulimwengu umeupotosha. Na Kristo anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndugu zangu, badala pengine ya kudhani kwamba tunahitaji kufanya vita vikubwa kupinga uovu, lakini vita tunavyopaswa kuvifanya kila mmoja wetu, umesimama katika nguzo ipi? Umeegemea imani ipi? Unaishi maisha gani? Tunaweza tukawa tunashambulia upande mwingine, unashambulia mwingine, lakini wewe mwenyewe unateketea, wewe mwenyewe unaangamia. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwanza, kama unadhani umesimama katika imani, basi fanya bidii usije ukaanguka. Na hivyo hivyo Kristo anasema toa kwanza boriti iliyo ndani ya jicho lako. Kama wewe uko salama, utaweza kuwa msaada kwa wengine, utaweza kuwa msaada kwa ulimwengu. Nasema upendo unaanzia nyumbani. Kama usipojipenda na kujitunza katika imani, unawezaje kuwa na bidii juu ya mwingine? Pengine unaweza ukawa na bidii ya kukemea uovu, ikawa na bidii ya hofu ya ulimwengu, lakini mimi nafsi yangu mwenyewe ikawa ya uovu na maangamizi. Anayedhani kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Ndugu zangu, sote sisi ni wa Mungu mmoja. Leo hii tuna taharuki ya watu wanaojiita kuwa ni miungu. Wengine wametoka kwa Mungu, wengine wamefanya mafundisho ya upotovu, na hao tunawashambulia, na hao wanatukwaza. Lakini wewe umesimama vipi katika imani? Ndilo lililo la msingi kwa wakati huu. Tumesikia katika ibada ya misa, katika somo la kwanza, watu wamemwacha Mungu wao wakaabudu miungu mingine, kwa sababu hao ni watu wenye shingo ngumu. Na kati yetu tupo watu wenye shingo ngumu, tupo watu wenye mioyo ya ukaidi, lakini Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kati yetu tunashiriki mwili mmoja, tunashiriki kikombe kimoja, lakini kati yetu, na wala tusitafute uovu nje ya kati yetu, sisi ambao tunamwamini Kristo. Je, swali hili limeulizwa katika maandiko matakatifu kwamba sikupanda ngano iliyo bora, magugu yametoka wapi? Kati yetu ni wapanda magugu. Lakini ndugu zangu, tutambue kwamba Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kristo ni yeye yule msalabani, altareni na katika maisha yetu. Hivyo ndugu zangu, tutaweza kuuokoa ulimwengu sio kwa kufanya bidii kubwa juu ya ulimwengu, lakini kufanya bidii kubwa ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Watu wamebadili maneno.
ya maandiko matakatifu. Na sisi pia kwa namna tunavyoishi wengine tumefanya hivyo hivyo, tumeikataa Biblia. Maana hata katika Injili Kristo anasema juu ya wale ambao hawakutaka kumpokea kwa sababu ya kazi zake, kuona kwamba ni kama binadamu wengine. Akasema, nimegundua kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Jitafakari upendo wa Mwenyezi Mungu ndani yako. Na unapokosa upendo wa Mwenyezi Mungu ndani yako, ndipo unapoona kina Zumaridi kama miungu. Na wale wote ambao wanajiweka katika nafasi ya umungu. Na ndio maana Kristo amesema, mimi hamkunipokea, ambaye nazishuhudia kazi za Mungu Baba yangu. Lakini wanakuja watu wakijishuhudia wenyewe katika ufalme wao, nanyi mmewapokea. Ndugu zangu, tusiyumbishwe na ulimwengu, tusiyumbishwe na matukio, tubaki imara katika imani. Na huo ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Tukiwa na upendo wa Mwenyezi Mungu, tutabaki kuwa wafuasi wa Mungu, kwa Kristo huyu, kwa Mungu huyu ambaye tunashiriki sote mwili na damu yake.